Okay, kwa jina mimi naitwa Mr. Isa Rajabu Azili, ni mwakilishi wa DKT International Tanzania. DKT International Tanzania ni taasisi ambayo inajishughulisha na uzazi wa mpango pamoja na afya ya uzazi kwa ujumla wake. Ni taasisi ambayo imekuwa ikishirikiana na serikali kupitia Wizara ya Afya katika kuhakikisha jamii yote inapata uelewa au inakuwa aware na masuala yote ya msingi ya uzazi wa mpango na family planning. Na tumekuwepo hapa Tanzania kwa muda mrefu sasa. Ni jambo la kushukuru kwamba tumekuwa jamii kubwa imepata uelewa mkubwa sana wa kuhusu hizi family planning kwa sasa.
Tunaona tuambie, tangu mwanze kufanya hizi event mavioni, mapokeo unayonaje?
Kwa kweli mapokeo ni mazuri sana na tumekuwa tukiendelea kuiboresha siku kwa siku, kwa sababu walengwa wakubwa ni vijana ambao wana range kati ya umri wa kuanzia miaka 15 mpaka 24.
Nini ambacho kilikosekana kwa muda mrefu mpaka mgundua kwamba inabidi tuanzie mavioni?
Ya kilikosekana ni kwamba target tulikuwa tuna watu wengi ambao tunawatarget, lakini jamii kubwa ambao tunawatarget ni hawa vijana, na vijana wote walio wengi wanapatikana mavioni, japokuwa kuna wengine ambao wanapatikana kwenye sehemu mbalimbali kama vituo vya mabasi na bodaboda na vitu kama hivi.
Wakati mnafanya kwamba inabidi tupeleke bidhaa zetu sokoni, kwa sababu tunajua DKT mnatoa kondomu ambazo ni za aina tofauti tofauti. Nini ambacho mlizingatia zaidi?
Tulizingatia kutokana na data mbalimbali ambazo zinatolewa na serikali. Unajua sisi tunaposema family planning na afya ya uzazi tunadili pia na maradhi ambayo vijana wengi wanayapata ikiwemo HIV AIDS.
Okay.
Kwa data nyingi zilivyokuja zilikuja kwamba walengwa walioathirika zaidi walikuwa ni vijana kati ya miaka 15 mpaka 24. Sasa kuisaidia serikali tukaona hapa kuna mapungufu, lazima hawa vijana wapate elimu. Kwa hiyo hii elimu ndio maana tukaamua kufanya sessions za kwenda kwenye vyuo mbalimbali na kuweza kufanya hizi awareness au hizi activation.
Okay. Naomba tuambie utofauti wa kondomu ambazo nyinyi mnazitoa ni nini na mnazingatia nini mpaka mnaamua kutofautisha?
Na kondomu zimeanza kutolewa zamani miaka mingi iliyopita, lakini kadri muda unavyozidi kuja na kuja kumekuwa kuna misconception nyingi za kuhusu hizi condoms. Kuna watu wanakuwa wanalalamika sometimes wanapata allergics. Allergy ni kama mizio kutokana na matumizi ya zile condoms. Lakini pia size zimekuwa zikitofautiana, na mbaya zaidi zimekuwa zikiripotiwa matukio ya kupasuka kwa hizi condoms mbalimbali. So sisi DKT kama taasisi ambayo inashughulika na family planning kupitia condoms, tukaona kwamba lazima tuje na condoms za kisasa ambazo zimeboreshwa kiteknolojia kuhakikisha kwamba mipira iko elastic, ina fit size mbalimbali, lakini cha muhimu zaidi ni zile lubricants. Kumekuwa kuna misconception kwamba watu wanaweza wakapata maradhi mbalimbali kupitia yale mafuta ambayo yanapatikana katika zile condoms. Zile lubricants ambazo zinapatikana katika condoms za DKT ziko safe sana, na ripoti nyingi zinaonekana kwamba wengi wanazipendelea. So zinakuja katika mapendeleo mengi kutokana na watumiaji wanavyotaka. Kuna nyingine zinakuja zikiwa katika harufu nzuri, na kuna watu wanapenda kufanya tendo lao wakiwa katika mazingira ya harufu nzuri, lakini kuna nyingine zinakuja kwa ajili ya kumsatisfy partner, kumridhisha partner wako. Mwingine anahitaji kuridhishwa, kwa hiyo zinakuja katika scented, inakuwa ina vipele na dotted. Kwa vitu kama hivyo pia tumevizingatia.
Okay.
Ya, lakini kingine ni kwamba kumekuwa kuna hii tabia ya kusema mtu akitumia condoms ni kama amevaa mfuko, hapati ile desire, hapati ile leisure.
Okay.
Kwa hiyo zimekuja condoms katika mipira ambayo ni very thin, tunaita ultra thin, ambayo ni very thin as a skin, lakini ni laini pia kama unavyoona kuna condoms kama za Kiss ni laini kama hariri wanavyosema, na ni kweli mtu akivaa inakuwa ni laini, kwa hiyo hapati zile discomfort kwa ajili ya kutumia condoms zetu.
Okay. Yeah.
Yes.
Nataka nijue mpango wa baadaye. Vyuo viko vingi sana, lakini kwenye idadi ya vyuo ambavyo nimeona kwa mwaka huu ni vichache na hususan viko sana Dar es Salaam. Sasa nataka nijue mpango wa baadaye uko vipi? Mikoa tunao mingi na Tanzania tuna vyuo vingi sana. Elimu inafikiaje hao wengine?
Yes, swali zuri sana. Unajua, baada ya kuanza kufanya hizi activation kwenye vyuo mbalimbali tumepata mafanikio makubwa, na hayo mafanikio yamefanya watu wengi wawe protected kupitia condoms zetu, na sisi tunapima kwa jinsi ambavyo tuna protect watu. Sasa kutokana na mafanikio haya tumejipanga kuanzia next year ya 2025 kuzidi kuongeza wigo mbalimbali wa kuwafikia wanachuo mbalimbali Tanzania nzima. Tulianza na hii Dar es Salaam, lakini tuna safari ndefu ya kutaka kuwafikia watu wa Mwanza, Arusha, Huku nyanda za juu kusini, Mbeya na wapi, na imekuwa ikitoa majibu.
Okay.
Yes.
Nini ushauri wako kwa watu wengine sasa ambao sio wana vyuo ambao wanakuangalia sasa hivi?
Yes, kumekuwa na hii stigma kwamba kuvaa condoms ni kuzuia mimba. Ni sawa, lakini haimaanishi kwamba ni kuzuia mimba peke yake. Kuna maradhi pia, kuna maradhi mengi yanawakumba, especially haya magonjwa ya zinaa ya kujamiana, nayo pia kama unafanya tendo bila kuwa na safe sex au ngono salama, ni kwamba unaweza ukayapata. Lakini sasa hivi kuna maradhi ya ini pia yanapatikana pia kwa kufanya tendo la ndoa bila njia salama. So mimi nawashauri watu katika family planning wanazozitumia, especially vijana na wanaume, watumie pia matumizi ya condoms, sababu condoms is safe na is almost 100% safety kwao.
Bwana, tukushukuru sana.
Asante.